Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So Kenya ni country fulani interesting sana cause unachukuaga like 1 second hivi when you're not following up on something and then the next minute unacheki kitu fulani unashindwa ni aje. So one of the headlines ile ilinishtua ilikuwa ni Mosiria confronts Mbavu Destroyer after alleging that he gave him fake promises about getting him a professional coach and a house to stay in. So of course saizi inaweza sema like the biggest celebrity in town ni Mbavu Destroyer. And but sasa history ya Mosiria ni interesting because Mosiria actually recorded the call. Na kuwaga one of those people who waga nakatika sana na Mosiria na stories za Mosiria kurecord vitu. But this time I actually felt like maybe if this is what had been said, it was only right for him to record. So wacha tusikie part of the call.
Habari Mbavu Destroyer.
Safi sana.
Unaongea na Mosiria.
Okay.
Mbona unasema ati mimi nilikuitisha? Let me ask you, mimi nilikulipia gym
Yeah, sure.
na nikakusort kila kitu mpaka nikalipa trainer. Then why naona video zinatoka saa hii ati Mosiria alikuitisha 200,000? What for?
You know the guy whom I came with? No, the guy which I came with as my manager.
Your manager ndiye alitoa hiyo story.
He was the one who came up with the story. Even he was the one even to, like he was the one who even told Obinna the story. And he even told me to be cautious. Yeah.
Let me tell you this.
I can even add him to the call.
Nililipa coach ama sikumlipa, bro?
You paid?
I paid. When you are going to from one media to another saying Mosiria hakukusaidia, bro, sasa hiyo si ni kuniharibia jina.
Kweli kweli.
So when you go to media and mentioning that
So hii story nakumbuka nilibaki nimereact to the story when I heard that, because I was there thinking like, this Mosiria man, he has to be a piece of shit. Because nakumbuka I watched that on Obinna and I thought that would mean that he's a piece of shit. So it's interesting to find out that that was something that the manager wa Mbavu came up with, just a fake story. And it's, I don't know. And because another thing that I have to say about this whole Mbavu situation is Mbavu is such a good marketer and he's the reason why your event inaenda kuja kuja. But swali ni, does he actually stand a chance against Majembe? And the reason why I'm asking that is every time nimeona Mbavu so far, and I respect that he is either doing a skit or he's doing something else. But on the other side, nikicheki Majembe, even by the time to, nini, like the previous, I think, not the previous, let me say, on Wednesday, yes, Majembe had still posted a video yake ya kitrain. Alafu I think kuna moja ya Tuesday ilinibamba sana where ana train hapo na nini na trainer wake, and you can see the way he's moving, like umse, like he's moving like a boxer. He's training kabisa. He takes this really seriously. For him, it's not something that he's just doing for fun. And on the other side, alafu I think body wise he looks like he's bigger than nani, anakaa ni kama iko bigger than Mbavu Destroyer. So inafanya nashindwa like how much ama what's the chance does Mbavu have? Because Mbavu is the reason why wasee wanaenda kujaza hiyo kitu. It's not Majembe. Majembe is not a good marketer. But now is Mbavu a good fighter? Because the way he's such a good marketer, if he can fight and even win this fight, there'll be another fight and he'll still be able to market. And before you know it, anaweza kuwa na do mingi sana. But now swali ni, can he do that? And but hey, huyu Mosiria alikuwa ameamua iko nene, anabonga na kila mtu. So I think alibonga mpaka hata na buda ya Mbavu.
yako
Nzuri sana.
naongea na babake Mbavu Destroyer.
Yes, unaongea na Baba Mbavu Destroyer. Yeah.
Sasa naomba uongee na huyo kijana kwa sababu aliacha kuenda training pale, mara anaingia kwa mitandao akianza kusema ati Mosiria hakumlipia.
Yeah. Yeah.
Mzee, we mwenyewe ulikuja ukajionea, si ulifika pale mpaka tukaenda mpaka kwa gym mpaka mahali ana train kwa boxing.
Yeah. Tulienda.
Basi mwambie kijana wako akiitwa interview ache kuniharibia jina mimi. Mi I don't like watu wenye wanaenda wakiongea kwa mitandao wakichafulia wengine jina.
Unajua
Na mbona anaenda mara anasema ati nimemuitisha 200,000. Mimi namuitisha pesa ya nini na mimi mwenyewe nimemlipia? Ya nini namuomba? Namuitisha ya nini?
Siku ile, siku ya kwanza, si ndiye alikuja akasema waya, kuna wewe watu walikuwa wanasema si ulimuitisha, si tulikuwa na wewe kwa pale kwa meza. Na yeye hakuwa anajua.
Wakati tulikaa na yeye, mimi kama
Yeah, so damn, hii story ya 200K. Because I guess, yeah, this story, man, I remember, like, as I keep saying, I reacted to it. But now, umesikia hapo hiyo part ya ameacha kutrain. And this is where it gets tricky, man. Like, it's one thing to fight, it's another thing to box. Boxing is a whole other equation. And if he's not training, he's going to have a very long night. I'm a very short, long night. Why? Itakuwa short in the ring, but very long afterwards. Because you know Kenyans will mock him. Kenyans won't want to know that, oh, he was not good. Nini. Kenyans want it to be a fight that goes like hizo rounds zote. And if he's not training, because every time I'm watch, I'm just seeing him doing skits, najua, which I respect. I respect that. He's a very interesting character. If you had to give me a choice between like yeye na Majembe kubonga na one of them, I feel like if it's in the studio, I'd prefer anaitwa nani, Mbavu. But of course if it's in the ring huko nje, you prefer Majembe, because Majembe is the one who looks more like a boxer. But it's going to be very interesting. Like, is this guy training? Maybe pia na to enjoy. Maybe is it during the day tunaona hivi, but anaamka asubuhi kabisa anaenda na train. Then hii time yote ingine anataka maybe Mbavu afikirie like it's going to be an easy fight, because from the outside looking in, it looks like a very easy fight. The sad thing is I won't be there. Hiyo ndio time itakuwa kwa land ya Machinku. I think by the time even the fight is happening, nitakuwa nimelala because nitakuwa 5 hours ahead. But damn, it looks like it's going to be interesting. So yeah, umse I think nani bado alipigia Mbavu tena, so
Habari yako.
Let me just explain it to you, sir. Like I was shifting the other day. So I actually told me to call Swale in case of anything, right? So on that night, I was actually stranded and I called Swale. And I told him that I had already took a pickup guy and I have already packed my things. So I actually told Swale, if you actually have 2K, you can assist me with, so that I pay the pickup guy because I have already paid the house, right? So actually, like Swale told me, just wait for a second, then I'll get back to you. Yeah. Even Swale himself talked to the pickup driver. On that day, I actually waited. Till today, I'm still waiting. So, like, I just decided, let it be. Let me just focus on other things.
Okay, so I guess hapa pia ina make sense juu kama alipigia PA wa Mosiria, alafu pia Mosiria akaamua kumzungusha, in the process kama amejam akaamua iko nene, ina make sense. So but yeah, it's tricky, man, because it's still a boxing fight, and boxing inakuwaga tricky because it can be life and death. So for him to like be out here just content creating is interesting. And now for him, now nikisikia such a thing where now I don't even know if he's been training, I start getting worried for him. But yeah, maybe he's going to surprise us. Alafu umenotice kitu moja, Mbavu the Destroyer, the guy that we see and the official guy are really different. Kuna kilami jo.
Swale did not sort you. Did you inform me?
No, I didn't call you, sir.
So if you didn't call me, personally, me, I know you are okay.
Yeah, sure.
You came with your father. I showed you where the gym is, the coach.
Yeah, actually, even my dad asked me, if Mosiria, like if Honorable Mosiria asked you to contact Swale in case of anything, what if you were in danger and then you contacted Swale and this was the response? What would you have done?
Let me ask you.
Yeah, sure.
In the absence of, if you are not, if Swale was not sorting your problem, what were you to do?
I was supposed to call you, sir.
Did you call me?
No, I didn't do that.
When you go to media and mentioning that at Mosiria promise to get a coach did not materialize.
Okay, so this is interesting. But in if ungeniambia like this would unfold the way it's unfolding, and I've said hell to the no, no, no. But yeah, it is what it is, man. So niambie hapo kwa comments, man, like after kucheki, 'cause nimekuwa nikiona like all the clips I'm seeing of Mbavu akipiga tizi, hizi tizi zake za mawe. And one thing unajua, a stone does not punch back. That's one thing. So kuna hiyo, but Nikiwatch zote za nani, I'm seeing him training, like it's proper, proper training. So what's going to happen? Of course, other footage ile nimecheki ilikuwa za Mbavu wakiwa na huu msee the fake nani, anakuanga the fake who? Huyu msee anakuanga the fake Jason Derulo. Yes, walikuwa na the fake Jason Derulo wakitembea kwa gym, wakitembea, kumbuka, not wakipiga tizi. So I don't know what's going to happen with that. So hey, this is I don't know, man. Like, I really hope it's going to be a long fight. That's one thing I can say. Really hope it's going to be a long fight. So wewe mwenyewe unaweza umeniambia, is it going to be a long fight or not? Alafu kwa story zingine kuna hii, I don't know if to call it a meme, but ilikuwa kwa Kenya Times, ile ni bamba sana. Ilikuwa ni a vasectomy only works if you tell your wife about it. If you don't, she'll continue giving birth to very healthy babies. Damn, man. Eh? 'Cause hiyo ni ile vitu tunasikiaga zina breakigi familia. Ile msee anaenda anachapa vasectomy, alafu of course ambii wife, alafu wife anabaki ametokea na watoi, alafu nashindwa ni aje. But kuna semekanaga pia kuna wasee wale because of the way nature iko, wako 100% sure hawezi pata watoi, na since wanataka watoi wanabaki wamekubali tu, hata wife abaki amekuja na za ovyo, yeah, wanakubali. So yeah, I don't know, man, I don't know. But talking of other things that I don't know, one of the things ile imekuwa ikinibamba sana ni after IShowSpeed kuja Kenya, kumekuwa na hii story ya wase kufanya IRL. IRL ni in real life streaming, and yeah, but with that comes new challenges. Like one of the stories ile nilicheki ilikuwa ni streamer Vinde official attacked during a live IRL stream in club area. So yes, kuna vile Vinde alikuwa attacked, na ilikuwa one of those where kuna fala I think alikuwa na complain that anakuwa recorded and you couldn't see his face, and it turned ugly.
Bro, rada yako bro. Bro, wachana na nani amekurekod bro? Wachana na simu yangu. Bro, wachana na simu yangu mzee. Nani amekurekod? Nani amekurekod? Rada yako bro. Wachana na simu yangu. Wachana na simu yangu bro. Si relax.
Hiyo jo, rada yako jo, achana simu yangu, achana simu yangu jo. Hiyo ndio one of the dangers za hizi ma IRL. Alafu hii pia imeni remind kuna nini moja ile nicheki ilikuwa u boy anaitwa nani jo? Nicki Big Fish alibaki amedo like a certain really funny skit and the prank that is kwa hiyo prank ya nyoka. And huo boy alipatikana nikawa ni boy kama mimi jo. Huo boy kuna vile alikuwa na wika kuwika jo, 'cause mimi na nyoka of course hatupatanagi. Najua nyoka ziko pale, najua sisi ni wale like ukitaka kujua tumekuwa tunapendwa na our Lord Jesus Christ, ni mi ni the sort of person that sikizanagi na nyoka jo, najua kutoka siku za Adamu. So yeah, kulikuwa na hii prank moja ya Nicki Big Fish and it was a bad one, man, because I don't even know what to think about this guy, but wacha tuone a small part of it.
Finye hivyo. Ai, hii nini inaanguka? Tupa. Msaidie, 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 msaidie. Iko kwa shati yake. Mtoe, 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 mtoe. Mtoe, mtoe, mtoe. Ni nyoka, ni nyoka, ni nyoka. Mtoe, mtoe. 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 Vute, ivute pole pole. Ivute. Msaidie. Vuta, vuta pole pole. Vuta, vuta. Vuta haraka hivi. Angusha bro, vuta nyoka. Mama. Msaidie.
Hiyo ni mimi jo. Oh shit, ila iliwika jo. Hii inaweza kuwa ni mimi jo. Hey, hapa nile sasa mzabaki mesikia tu niko Yesu Kristo niokoe. Hey, alafu raia zianze kusema there are no atheists in foxholes. Iko nene.
Iko nene, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko nene.